Na rafiki mpendwa, popote ulipo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu. Kama ndo mara ya kwanza unategea Mwalimu Chaka TV, basi hebu usisahau kusubscribe ili kupokea mengi zaidi katika vipindi vyetu. Leo tunachukua muda mfupi kwenda kumsikiliza Shekhe Nurdin Kishki akimjibu mchungaji Tony baada ya kuwa mchungaji Tony ametaja swala la kiongozi wa kidini tukikusudia hapa Muhammad kwamba alimwoa binti wa miaka 6 na kumuingilia kingono akiwa na umri wa miaka 9. Hasa Sheikh Nurdin Kishki baada ya kusikiliza hoja zilizotolewa na mchungaji Tony amekuja kumjibu, lakini katika majibu yake yapo mambo ambayo ameyazungumza na mambo hayo ndio yametufanya tuwe na kikao cha siku ya leo. Hebu kwanza tuanze kusikiliza hoja ilipotoka, alafu jawabu za Sheikh Nurdin Kishki. Hebu tusikilize kwa pamoja.
Bora Yesu hata kuoa kuoa. Wengine walioa miaka 6. Ndio unaona vitoto vidogo, yani uhuni wa mama ndio uhuni wa mtoto ndio uhuni wa mjukuu, yani life is chaotic. Tukiomba kwamba Mungu atupe gesi, yani it's weird. It's weird kwa sababu sio staili yako. Lakini wewe kuuza mwili wako it's not weird. Kulala na mume wa mtu ili upate hela it's not weird. Ila mama Piti mume wake kuombea gesi it's weird. Kwenda huko.
Naam, sasa Shekhe, nafikiri utakuwa umeiona clip na umepata walau mwangaza wa kile ambacho nilikuwa nikikizungumza hapo awali. Labda upi mtazamo wako kutokana na clip hii?
Hili sio geni kwetu sisi Waislamu. Wengi katika wasiokuwa Waislamu wana tuhuma hizo dhidi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba alioa Bibi Aisha akiwa ni mdogo, ana umri wa miaka 6. Kwanza niwaambie kuwa Uislamu ni bahari kubwa sana, bahari isiyokuwa na kikomo, bahari yenye kina kirefu sana. Waislamu wenyewe tu wapo ambao kuogelea katika bahari hiyo hawawezi. Sembuse wewe ambaye si Muislamu, huwezi hata siku moja kujadili Uislamu na mafundisho ya Uislamu kwa ujumla. Labda mimi niseme tu ya kuwa shubha hii iko kama ifuatavyo.
Naam.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaposikia kwamba aliwahi kuoa Bibi Aisha akiwa bado mdogo, miaka 6 au miaka 9, hawa watu ambao leo wanajadili hili jambo na kutaka kuonyesha ya kuwa Uislamu sio dini ya haki na sio dini sahihi, akili yao finyu inawapelekea kuchukua miaka 9 ya huko nyuma na kukompea miaka 6 au 9 ya sasa. Akili tu na uvivu wa kufikiri. Labda mimi niwaambie kuwa watu wa zamani Mungu aliwapa umri mkubwa sana kuliko sisi, kiasi ambacho watu wa zamani mtu akifariki akiwa ana umri wa miaka 150 watu wanasikitika, amekufa bado kijana.
150.
150 bado mtu ni kijana. Kwani hujawahi kusikia kwamba baba yetu Adam alayhi salam alifariki akiwa ana umri zaidi ya miaka 1000?
Tunasikia.
Naam, kwanza hapa Shekhe kaleta hoja, yeye hanakiri wazi kwamba kweli Mtume alimwoa Aisha akiwa binti wa umri mdogo, aidha miaka 6 au miaka 9, kwa kauli ya Sheikh Nurdin Kishki. Kwanza nimkumbushe Shekhe kama imamu alistahili atuweke bayana kwamba je, ilikuwa miaka 6 au miaka 9? Ukweli ni kwamba Aisha mwenyewe anasimulia maneno haya ambayo yapo katika kitabu cha juzuu ya 5 Imamu Bukhari hadithi namba 234, anasema Hadithi ya Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amenioa nikiwa binti wa miaka 6, tukaja Madina tukafikia kwa Bani Al-Harith bin Khazraj, nikapatwa na homa kali sana mpaka nywele zangu zikakatika katika, baadaye zikaja kuwa nyingi. Akanijia mama yangu Umu Rumani, akanikuta niko katika pembea nikiwa na rafiki zangu, akaniita kwa sauti kali, nikamwendea sijui anachoniitia. Maanake alikuwa binti mdogo anacheza pembea na marafiki zake. Mama akaniitia, akanishika mkono mpaka akanifikisha mlangoni, huku ninaema. Zilipotulia pumzi zangu, akanichukua maji akanifuta kwa maji hayo uso wangu na kichwa changu. Maskini mke wa mtu huyu anafutwa, anatengenezwa. Kisha akaniingiza ndani, nikawakuta wanawake wa Kianswari mle ndani wakisema, iwe juu yako heri na baraka na juu ya ndege bora. Akanikabidhi kwao, akaniweka vizuri hali yangu. Sikustuka isipokuwa alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi, mama yangu akanikabidhi kwake, nami siku hiyo nikiwa ni msichana wa miaka 9. Kwa hiyo ndoa kama ndoa imefanywa Aisha akiwa na miaka 6, tena ilikuwa ni mwezi mmoja au mwezi wa pili baada ya kifo cha Khadija, na aliyemshauri Muhammad amuoe hakuwa ni Mungu bali alikuwa ni mwanamke akijulikana kama Khawla binti Hakim. Hili shekhe unalijua na ulistahili kuliweka wazi. Lakini pia hoja ya kwanza ya shekhe anasema miaka 6 au miaka 9 ya wakati ule sio kama za wabinti wa sasa hivi wa miaka hiyo. Maanake anasema miaka 9 au miaka 6 ya wakati wa Muhammadi, binti wa miaka 6 sio sawasawa na binti yetu wa sasa. Kisha anatoa mfano kwamba hujui kwamba Adamu alikufa ana miaka karibu 1000. Kwanza kwa mujibu wa Biblia Adamu alikufa ana umri wa miaka 930. Labda huko kwenye Qur'ani na Uislamu Adamu aliishi zaidi ya miaka 1000. Lakini kwa nini uende mpaka kule kwa kina Adamu? Kwa nini uende hata baada kabla ya gharika? Mbona usizungumzie nyakati hizi? Yaani unataka kuzungumza Muhammad kana kwamba ni zamani sana, wakati Muhammad amekuja miaka 600 baada ya Yesu. Tunazungumzia mwaka wa 600 wakati leo tuko katika mwaka wa 2025. Lakini hebu tuendelee kusikiliza hoja za Shekhe
Nabii Nuhu alifariki akiwa na umri zaidi ya miaka 1000, kwa sababu kipindi cha utume wake tu alifundisha na kulingania viumbe wa Mungu kwa muda wa miaka 950.
Nabii Nuhu. By the way, kwa mujibu wa Biblia alifariki akiwa miaka 950.
Maana yake kwamba maisha yake yalikuwa ni zaidi ya miaka 950. Na ukisikia kuna mtu alioa binti mwenye umri wa miaka 6 au 7 au 9 zama hizo, usikompee na miaka 6, 7, 9 ya zama hizi.
Sasa hii hoja haina mashiko yoyote, mzee wangu Sheikh Nurdin Kishki. Kwa sababu gani? Kwa kuwa Qur'ani imesema hivi, Qur'ani, naomba nichukue hapa tarjama ya Qur'ani sura ya 33, na hili unalifahamu shehe wangu, sura ya 33 Suratul Ahzab aya yake ni ya 21. Allah anasema, hakika ninyi mnayo ruwaza njema kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa anayemtaraji Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na akamkumbuka Mwenyezi Mungu sana. Mungu kwa mujibu wa Qur'ani amemteua Muhammadi kwamba Muhammadi hawe ni mfano bora wa kuigwa mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo ikiwa tutamhiga Muhammadi, tutakuwa tunafanya kitendo cha sunna. Ikiwa tutamhiga Muhammadi, tutapata faradhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Muhammadi yeye hatuwezi tukamlaumu labda hata kwa yale yaliyotendeka kabla ya yeye kupokea utume. Mathalan, binti yake Ummul Kulthum ambaye jina lake haswa ni Hamina, bali alipewa kunya ya kuitwa Ummul Kulthum, mamake Kulthum, ingawa hakuzaa mtoto yeyote mpaka kifo chake. Anaolewa pamoja na dada yake Rukaiya, wanaolewa pale nyumbani kwa hami yao, kwa babu yao tuseme, wanaolewa kwa nyumbani kwa Abdul Uzza ambaye katika Uislamu amekuja kupewa jina la Abu Lahab. Wanaolewa kipindi ambapo wanapewa talaka mwaka wa 610, umri wao ndo umefikia, umri wa Ummul Kulthum ndio anafikia miaka 4. Kwa hiyo sasa kibaya au bora kipi? Yani Muhammad kumwozesha binti yake wa miaka 4 au yeye kumwoa binti wa miaka 6? Tunaweza tukasema kule kumwozesha binti yake amefanya kabla ya kupokea utume, lakini baada ya kupokea utume basi yeye anakuwa ni mfano mwema wa kuigwa kwa kila anachokifanya tunakifuata sisi na tuendelee kukifuata mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu yeye ni mfano mwema wa kuigwa. Sasa je, huu ndio mfano ambao Allah ametuwekea kwamba katika karne ya 21, 22 tufuate kitendo hiki na kwamba tupate thawabu kwa kuoa binti wadogo namna hii? Na sio hayo tu, Sheikh wangu, Qurani kama Qurani imeruhusu binti wa siku moja kuolewa. Qurani kama Qurani imeruhusu binti wa siku moja kuolewa. Wapi? Katika Qurani Suratul Talaq sura ya 65 aya yake ya 4 na 5. Qurani inasema hivi: na wale waliosita hedhi miongoni mwa wanawake wenu, ikiwa mnayoshaka, basi muda wa heda yao ni miezi 3, pamoja na ambao hawapati hedhi, na wenye mimba heda yao ni mpaka watakapozaa. Na anayemcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humfanyia mambo yake kuwa mepesi. Akifafanua aya hii huyu hapa ni Ibn Kathiri, tafsiri ya Ibn Kathiri katika anasema hivi katika aya ya 4 akifafanua kipengele hiki anasema Allah anafafanua eda ya mwanamke aliyekoma hedhi, na ni yule ambaye aoni siku zake zimekoma kutokamana na umri wake kuwa mkubwa. Eda yake ni miezi 3 badala ya mzunguko wa hedhi 3 kwa wanawake wanaoziona siku zao kama ilivyoelezwa katika aya ya Suratul Bakara aya ya 228. Pia kwa wasichana ambao hawajafikia miaka ya kupata hedhi, eda yao ni miezi 3 kama wale waliokoma. Hii ndiyo maana kauli ya Allah na wale waliosita hedhi. Mwisho wa nukuu. Qur'ani hapa inasema kwamba wasichana ambao hawajafikia umri wa kwenda hedhi na wao pia wakiachwa basi eda yao wasubirie miezi 3 kabla ya kuolewa tena. Maana yake nini? Kumbe wasichana ambao hawajafikia miezini, hajatajwa umri wao, anaweza kawa ni umri wa miaka 4 kama vile alivyokuwa Ummul Kulthum, anaweza au Amina, anaweza akawa umri wake ni mwaka mmoja, anaweza akawa umri wake ni siku moja. Uislamu unaruhusu ndoa ya namna hiyo kwa mujibu wa ushahidi. Sasa ukija hapa na kupinga na kuleta hoja, hebu ng'ang'ana hapa na Suratul Talaq aya ya 4 na vile vile Suratul Bakara aya ya 228. Sasa baada ya shehe kuwa ametetea jambo hili, hebu tusikilize anaendelea kusema nini.
Mahesabu tu yanawapiga chenga watu kama hawa. Mfano mimi nasema mfano mmoja mdogo sana ulio hai. Nataka Waislamu na Watanzania ambao si wavivu wa kufikiri, hebu chukueni mfano mdogo tu. Wenye umri kama mimi, tulipoanza darasa la kwanza, tulianza darasa la kwanza.
Sasa hapa anakwenda kuleta mfano kwamba yeye nyakati zile tulipoanza kusoma Tumesoma of course tumesoma tukiwa watu wakubwa, lakini leo watoto wanaanza shule wakiwa wachanga. Kwa hiyo anasema huu ni mfano wa kuonyesha kwamba eti mtoto wa miaka ya nyuma ile si sawasawa na mtoto wa sasa hivi. I mean, sijui kama wewe inakuingia akilini kwamba umri ule kwa sababu tu masomo tumeanza masomo ya formal secular tumeanza kuchelewa nyakati zetu, ila watoto wetu wanaanza wakiwa wadogo. Eti sasa mtoto wa sasa hivi ni tofauti na mtoto aliyezaliwa miaka 20 iliyopita. Yaani mtoto wa miaka 5 ya sasa hivi ni tofauti na mwaka 5 ya wakati uliopita. Akili gani?
25 linasemaje?
Isaka akawa mwenye miaka 40.
Itwa Isihaka.
Sasa ngoja, baada ya kuleta hiyo shubha analeta sasa hiyo
Kuna nabii aliwahi kuoa binti mwenye umri wa miaka 3.
Miaka
Yupi huyu nabii?
3.
Yupo.
Sawa. Na wewe mtangazaji unaijua Biblia kuliko mimi.
Naifahamu.
Nikumbushe, mimi najua ni kisa cha nini Rebeka. Kisa cha Rebeka. Aliolewa na nabii anaitwa Isihaka au wanamuita Isaac.
Naam.
Alikuwa na umri gani? Hebu nikumbushe.
Alikuwa na umri wa miaka 3, na hiyo inatoka katika kitabu.
Kwanza hapa shekhe anakwenda kuwa mwongo. Nitakuonyesha uongo wake. Kwanza hebu tuanze maneno yake hapa nyuma, tumsikilize tena vizuri.
Umenielewa hapa eh?
Nafahamu Sheikh.
Lakini kama ile alitoshi, nataka nimwambie huyu bwana huyu ambaye umeniwashia klipu yake, huyu mzee wa magesigesi huyu, nataka nimwambie kwamba tugeuze shilingi upande wa pili.
Vizuri sana. Kama hili halitoshi, nataka nimwambie huyu bwana ambaye ni mchungaji, mzee wa magesi. Sasa anageuza upande wa pili.
Mimi nina Biblia ya Kiarabu nyumbani kwangu, nasoma soma wakati mwingine kutaka kujua wenzetu nao wakoje.
Biblia ya Kiarabu.
Niliwahi kusoma katika Biblia yako kuna nabii aliwahi kuoa binti mwenye umri wa miaka 3.
Mathalan hii hapa Kitabul Muqaddas, ndio.
Miaka
3.
Yupo.
Sawa.
Sikiliza maneno ya shehe vizuri. Anasema katika Biblia yake iliyopo nyumbani, hii hapa Kitabul Muqaddas, Biblia ya Kiarabu. Anasema katika Biblia yake amewahi kusoma akapatana na nabii aliyeoa msichana wa miaka 3. Mimi natoa challenge, natoa challenge kwa Shehe Kishki. Mzee wangu, nimefanya mihadhara siku nyingi, siku si chache, na vijana wako kina Mazinge na wengine, sijapata sababu ya kunisilimisha tena, ila ikiwa mzee wangu hutatoa kwenye Biblia hiyo ya Kiarabu ukatoa kwamba Isaka alimuoa Rebeka kwenye Biblia yako hiyo ya Kiarabu ulionayo hapo nyumbani kama hii nilionayo, ikiwa utanionyesha sehemu hiyo, basi mimi niko tayari kuja kwako kuongozwa katika kutamka shahadatain mbele zako, na wewe ndio utanitamkisha na nitalichukua jina lako katika majina yote, nitalichukua jina lako baada ya kusilimu, baada ya kunionyesha kwenye hiyo Biblia yako iliyopo nyumbani, kama kweli wewe ni mkweli, kwenye Biblia yako iliyopo nyumbani ya Kiarabu. Sawa sawa tu, yaani wewe hata unionyeshe tu, kwa sababu mimi nami nina Biblia hiyo hiyo ya Kiarabu hapa. Kwa hiyo naomba unionyeshe tena na zaidi ya mbili, hii ya kwanza na hii nyingine hapa, Kitabul Haya. Kwa hiyo ikiwa utanionyesha, mimi naahidi kabisa, naahidi unionyeshe tu hapo uliposoma kwamba kuna nabii alimuoa Rebeka akiwa na miaka 3. Sasa baada ya kuwa halisoma akasahau. Sasa namuuliza mtangazaji kwamba jamani, hebu nikumbushe aya hiyo. Unajua tena mashehe wanaweza wakasahau, maimamu wana mambo mengi.
Na wewe mtangazaji unaijua Biblia kuliko mimi.
Ndiyo mtangazaji.
Nikumbushe, mimi najua ni kisa cha nini Rebeka.
Kisa cha Rebeka.
Kisa cha Rebeka. Aliolewa na nabii anaitwa Isihaka au wanamuita Isaac.
Naam.
Alikuwa na umri gani? Hebu nikumbushe.
Alikuwa na umri wa miaka 3, na hiyo inatoka katika kitabu cha Mwanzo 20:25.
Ndio. Mwanzo 20:25.
Mwanzo 20:25.
Sio Qurani hiyo.
Hapana.
Kitabu cha wenzetu.
Naam.
Sasa Mwanzo 20:25 inasemaje?
Isaka akawa mwenye miaka 40.
Mwanzo 20:25. Hebu tuione kwanza Mwanzo 20:25. Inasema hivi. Mwanzo 20:25. Kwanza Mwanzo 20:25 haipo. Hii hapa Mwanzo. Mwanzo 20 inaishia aya ya 18. Unaona walivyo wajanja hawa. Mwanzo 20 inaishia aya ya 18. Hamna Mwanzo 20:25. Lakini mtangazaji ambaye anajua Biblia zaidi ya shehe anakwenda kunukuu.
Alipomtoa Rebeka binti Bethueli, Mshami wa Padan, ndugu wa Labani, Mshamu, na kuwa mke wake.
Sasa hapa kidogo nataka utulie, mimi pia ni mwalimu.
Naam. Lakini pia Sheikh, kabla hujaendelea,
Ndio.
Ngoja tuletee Biblia ili kusudi inawezekana wakawa wanaona kwa sababu tumevaa hivi mavazi yetu wakahisi kuwa tunatoa tu.
Mnatoa tu, hamjui, mmesikia sikia tu.
Unayo.
Cameraman wetu atuletee alafu tuisome huku watu wakipata ushahidi kabisa.
Sawa.
Naam. Shukrani. Sasa ukiangalia katika kitabu hicho inasema kitabu cha Mwanzo 25:20, Mwanzo 25:20 inasema
Naam. Ndio.
Isaka akawa mwenye miaka 40 akamtoa Rebeka binti Bethueli Mshamu.
Hapo hapo subiri.
Naam.
Leo utakuwa mimi ni Mazinge sasa.
Sawa.
Wewe utakuwa ya haya. Isiaka kwa lugha nyingine wanamuita Isaac, si ndivyo?
Ndio.
Huyu ni nabii katika manabii wa Mungu. Sawa?
Ndio.
Kitabu hichi wenzetu wanaamini pia ni kitabu Sasa kitabu cha Mungu kinathibitisha ya kuwa nabii Isaac kamuoa binti anaitwa nani?
cha Mungu. Rebeka.
Rebeka. Si ndio?
Ndio.
Haya, akiwa na umri gani?
Akiwa na miaka 40. Isaac.
Isaac ameoa akiwa ana miaka 40.
Ndio.
Mke aliyemuoa alikuwa na umri gani?
Alikuwa na umri wa miaka 3.
Ana umri wa miaka 3. Mimi nakumbuka
Sasa haya maneno kwamba wakati anamuoa akiwa miaka 40 yeye alikuwa miaka 3 Rebeka, mnayapata wapi? Hivi Waislamu kuweni wa kweli, basi kuweni hata na chembe chembe za aibu. Sikiliza Mwanzo 25 ulioinukuu aya ya 20 inasema naomba kinaanze 19. Na hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka. Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtoa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Batani Aramu, ndugu ya Labani Mshami, kuwa mke wake. Sasa andiko linasema tu alikuwa na umri wa miaka 40 alipomuoa. Wapi mnapopata nyie kwamba eti Rebeka alikuwa binti wa miaka 3? Hebu tuonyesheni.
Isaac wakati alipofikisha miaka 37, sawa? Rebeka ndo kazaliwa. Uongo kweli?
Jambo hilo?
Isaac mtazamaji alipokuwa ana umri wa miaka 37, Rebeka ndo kazaliwa.
Je, usiongee tu, usipayuke payuke she wangu. Tupe ushahidi kwamba wakati Rebeka anazaliwa Isaka hana miaka 37. Ushahidi huo tupe, vinginevyo yatakuwa ni maneno maneno tu. Ngoja nikuonyeshe hapa. Wakati Ibrahimu amemtuma mtumishi wake Eliezeri kwenda kumposa Isaka, kwenda kumposa Rebeka kwa ajili ya Isaka, Biblia inasema hivi, Katika sura ile ya Mwanzo, kitabu cha sura ya 24, wakati anatumwa na Ibrahimu anasema hivi, yule bwana alisema hivi, Eliezeri alisema maneno haya 24:14. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema hunywe, nami nitakunyeshesha na ngamia zako pia, basi huyu ndiye hawe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua kuwa umemfadhili bwana wangu. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka akatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Na yule msichana alikuwa mzuri sana wa uso wake, bikira bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki akisema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, hunywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatoa mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Chenye mnafuga ngamia sana hivi, ngamia mmoja tu huyu Eliezeri aliandamana pamoja na watumishi na ngamia 10. Rebeka akawanyesha hawa ngamia 10, Rebeka wa miaka 3. Hebu jamani, tuweni tutumie akili zetu vizuri. Rebeka wa miaka 3 ananywesha ngamia wa namna hii, alafu huyu Rebeka wa miaka 3 anaulizwa aya ya 50, ndipo Labani na Bethueli wakajibu wakasema, neno hili limetoka kwa Bwana, wala sisi hatuwezi kukwambia neno jema wala baya. Tazama, huyo Rebeka yuko mbele yako, umchukue ukaende zako, awe mke wa mwana wa bwana wako, kama alivyosema Bwana. Ikawa mtumishi wa Ibrahimu aliposikia maneno haya, akainama hata nchi mbele za Bwana. Na huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi akampa Rebeka, na vitu vya thamani akampa nduguye na mamaye pia. Sasa hebu jiulize wewe, hebu tumia akili vizuri shehe wangu, alafu jiulize kwamba huyu ni msichana anaulizwa mwa miaka 3, utaandamana na huyu bana, utaenda kuolewa? Na anasema ndiyo. Yani sijui ni Uislamu unatugandiza akili kwamba tushindwe kuelewa. Binti wa miaka 3 anaulizwa katika aya ya 47. Kisha nikamuuliza nikisema, huyu binti nani wewe? Naye akasema, mimi ni binti Bethueli mwana wa Nahori, Milka aliyemzalia. Nami nikamtia hazama puani mwake na vikuku mkononi mwake. Nikainama nikamsujudia Bwana, nikamtukuza Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu aliyeniongoza njiani nimtwalie mwana wa bwana wangu binti wa ndugu yake. Sasa hebu nyie fikirieni kwamba huyu ni binti wa miaka 3. Aya 55 wanasema ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na hakai kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Naye akawaambia, msimkaribishe mradi Bwana amefanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Wakasema, na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Wakamuita Rebeka, wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Ndipo wakampeleka Rebeka na ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahimu na watu wake, wakambarikia Rebeka wakimwambia, ndugu yetu huwe wewe mama wa 10,000 mara 10,000, na wazao wako wa urithi mlango wa hao wakuchukiao. Rebeka akaondoka na wajakazi wake, wakapanda juu ya ngamia, wakamfuata yule mtu, na huyo mtumishi akamchukua Rebeka akaenda zake. Basi Isaka alikuwa amekuja kwa njia ya Beer-Lahai-Roi, maana alikaa katika nchi ya kusini. Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni, akainua macho yake akaona kuna ngamia wanakuja. Rebeka akainua macho yake alipomwona Isaka akashuka juu ya ngamia. Mtoto wa miaka 3 huyu. Akamwambia mtumishi, ni nani mtu huyu ajaye kondeni kutulaki? Mtumishi akasema, huyu ndiye bwana wangu. Basi akatoa shela yake akajifunika. Yule mtumishi akamwambia Isaka mambo yote aliyotenda. Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtoa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mamaye. Mwisho wa nukuu.
Alafu Sheikh Kishki anataka kutueleza kwamba huyu alikuwa binti wa miaka 3. Waislamu hamtafakari? Asanteni.